Afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Muthangari hapa jijini Nairobi anauguza majeraha baada ya tukio la ufyatulianaji wa risasi.
Na kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohammed kuhusu kisa hiki kilichoacha wakazi wa Lavington wakishangazwa na makabiliano hayo ambayo yalizimwa na maafisa wa GSU wa kitengo cha recce.
Ndio taswira iliyoshuhudiwa katika nyumba moja eneo la Mzima Springs mtaani Lavington mapema hii leo, nyumba ambayo majambazi walikuwa wamejificha baada ya kumjeruhi afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Muthangari Crop Lipa katika ufyatulianaji wa risasi. Na mwendo wa saa 5 mchana, mmoja wa majambazi hao alijaribu kutoroka, aliuawa na maafisa wa polisi na ilibidi kikosi maarufu cha recce kutoka kitengo cha GSU kufika saa 3 baadaye. Walionekana kuweka taratibu iliyoratibiwa na kujipanga, kwani iliwachukua chini ya dakika 5 na kumuua jambazi huyo baada ya milio ya risasi kusikika ndani ya nyumba hiyo.
Ndio nikakutana na hao macho kwa macho, walikuwa wawili. Sasa mmoja akaniambia nifiche, huyo mwingine akaenda huko nyuma. Sasa nikampeleka kitchen kwa pantry. Nikamwambia acha nikufungie ndio usipatikane. Sababu nilikuwa nishaona polisi already na nilijua once ameona polisi mimi nitakuwa hostage. Nikamdanganya, nikafunga milango, nikaacha mlango moja wazi na nikatoroka.
Huku haya yakijiri, bunduki moja ilipatikana majambazi wanne kuuliwa katika eneo la Tena. Hii ni baada ya ufyatulianaji wa risasi kati ya maafisa wa polisi na majambazi hao. Uchunguzi unaendelea kubaini iwapo waja hao ndio wanahusika na wizi wa magari ambao umeshuhudiwa katika eneo hilo. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.